Dube ataacha kufunga tena kumpima imani. Ni maneno ya mchungaji ambaye alimwombea Prince Dube, kwamba taarifa inasema mchungaji aliyemwombea Prince Dube anasema mshambuliaji huyo hapa kati atakuja kuacha kufunga na amesha kuelekeza na kutofunga huko kutadumu kwa mechi kadhaa ili Mungu ampime imani kisha baadaye atakuja kufanya balaa. Ni maneno ya mchungaji huyu ambaye aliweza kumwombea Prince Dube mpaka kaanza kuweza kufunga. Ikumbuke kwamba Prince Dube hapo nyuma alikuwa hafungi magoli, na ndipo ambapo baada ya kuweza kuwa na minong'ono mingi kwa mashabiki na wadau tofauti tofauti kwamba mshambuliaji wa klabu hiyo ya Yanga hafungi magoli kunani, na ndipo ambapo akaamua kuchukua uamuzi wa kwenda kuombewa kwa mchungaji huyo hapo kama anavyoonekana kwenye picha hapo, na ndipo baada ya kumwombea akaweza kukiwasha na akaweza kufunga zaidi katika karibu ya mechi 4 mfululizo. Lakini safari hii mchungaji huyo tena amekuja na jipya kwa kudai kwamba Prince Dube, mshambuliaji huyo ambaye atakuja kuacha kufunga, yani hapa katikati atakuja atafungwa, amesha kuelekeza na kutokufunga huko kutadumu kwa mechi kadhaa ili Mungu ampime imani, kisha baadaye atakuja kufanya balaa. Yani mchungaji anasema Dube kwa sasa anafunga, lakini kuna kipindi hapo nyuma hapo baadaye atakuja kwa takribani mechi kadhaa na atafunga, na hiyo itakuwa ni kipimo kwa Mwenyezi Mungu kumpima kama ana imani, lakini baadaye kama atakuwa na imani basi atakuja kuwa ni balaa kwa kuwa atakuja kuwa mfungaji zaidi. Aliweza kuzungumza mchungaji huyo ambaye aliweza kumwombea Prince Dube, na mpaka sasa maombi yake na imani yake ndivyo ambavyo vimeweza kumwezesha kuweza kufunga magoli takribani 4 au 5 mpaka sasa ambaye ameweza kufunga toka alivyoombewa na mchungaji huyo ambaye alimuombea, na baadaye Dube akaweza kubadilika na kuanza kufunga na kukata kiu ya wale ambao walikuwa wanadai kwamba ana ukame wa magoli. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.